Hallelujah. Greet somebody on my behalf.
Salimie mtu kwa niaba yangu.
Greet them on my behalf.
Msalimie mtu kwa niaba yangu.
Tell them welcome in the evening service.
Mwambie karibu katika ibada ya jioni.
Tell them this is the day that the Lord has made.
Mwambie hii ni siku ambayo Mungu ametengeneza.
Tell them they are not in the wrong place.
Mwambie haiko pahali ambapo hapastahili.
Tell them they are at the right place.
Wako katika mahali panastahili.
Their lives will never remain the same.
Na maisha yao hayatabaki kuwa vile.
Hallelujah. You can give Jesus a clap offering.
Amen. Unaweza kumpigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of a living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I would like us to have a conversation tonight.
Nataka tuwe na ile mazungumzo jioni ya leo.
Yesterday, I shared something to do with the fellowship with the Holy Spirit
Jana nikashiriki kuhusu ile mahusiano wewe yako na Roho Mtakatifu
through our knowledge
kupitia maarifa
on God.
katika Mungu.
Knowledge, the knowledge to have about God,
Maarifa ya nini katika kuhusu Mungu
it allows us to fellowship with God the more.
inatukubalisha na ama inatuwezesha kushirikiana na Mungu zaidi.
That is the progressive knowledge that keeps a child of God in fellowship with God.
Hiyo ndio kuendelea kule kuzuri ambako kunamweka ule mtoto wa Mungu kuwa na ushirika katika Mungu.
And tonight I might be sharing the last portion
Na jioni ya leo nataka nishiriki sehemu ambayo ni ya mwisho,
around fifth. It must be the fifth part on the Holy Spirit. And I want to talk about prayer with the Holy Spirit.
na inaweza kuwa ni sehemu ya tano katika mafundisho ya Roho Mtakatifu.
Often than not, I've heard the men of God, the leaders of praise and worship, tell people, somebody pray in the Spirit. But many people have never understood what it means.
Nimesikia watumishi wa Mungu wanapotuongoza wakiambia watu ya kwamba omba katika Roho, lakini hiyo inamaanisha nini? Wengi hawajui.
Many think that the praying in the Spirit is praying in other tongues, but you can pray using any dialect, but you are praying with the Spirit.
Wengi wanafikiri ni kuomba na Roho Mtakatifu, lakini unaweza kuomba tu katika huo mwelekeo wa Roho Mtakatifu
In any language, and you be in the Spirit.
katika lugha yoyote na uwe tu katika Roho.
I want to read the Romans 8:26.
Nataka kusoma Warumi 8:26.
Just to continue, this is a scripture that I've mentioned so many times as I've been sharing about the Holy Spirit this week, but we have never read it. But today we are going to read it.
Ni andiko ambalo nimetaja mara mingi kuhusu Roho Mtakatifu, lakini leo tunaenda kulitaja na kulisoma.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Those who are online, those who are listening
Wale ambao wako online wanasikiza kupitia redio,
through the radio, we are being heard wherever they are, wherever you are, may the Lord bless you.
tunasikika mahali ulipo na Mungu akubariki.
Wherever you are at home, we are together with you.
Ukiwa nyumbani tuko pamoja na wewe,
In a matatu, at your workplace, wherever you are, may the Lord bless you.
katika gari, katika kazini mwako, na wacha Mungu akubariki.
And let your life never remain the same.
Na wacha maisha yako yasibaki vile yalivyo.
I read Romans 8:26, King James. The Bible says, likewise the Spirit also helpeth our infirmities, for we know not what we should pray for as we ought, but the Spirit itself maketh intercession for us with groanings which cannot be uttered.
Kwa Kiswahili kinasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Amen. You can read for us in the book of Matthew, because I want to connect those scriptures.
Amen.
Matthew chapter 10, verse 20.
Mathayo 10:20 nasema ya kwamba kwa kuwa si nyinyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Hallelujah.
Amen.
Give me Galatians chapter 4 verse 6.
Galatians chapter 4 verse 6 nasema ya kwamba na kwa kuwa nyinyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba.
Yes. May the Lord bless the reading of his word.
Na Mungu abariki usomaji wa neno lake.
I just want to be very precise.
Nataka niwe tu kwa ule uhakika
Just to begin with,
ili ile ya kuanzishia.
I just want to begin by saying that if you are to make any prayer effective,
Kama utafanya ombi lako liwe la nguvu,
you must involve the Holy Spirit.
lazima utamshirikisha Roho Mtakatifu.
It is erroneous to go into the presence of the Lord without the Holy Spirit.
Ni makosa kwenda mbele za Mungu bila Roho Mtakatifu.
And so many Christians, brothers and sisters, they have ignored that fact that they do not know prayer until the Spirit of the Lord is praying inside of them.
Na wengi wetu ndugu na dada wamepuuza kwamba hatujui maombi bila ule usaidizi wa Roho Mtakatifu wa Mungu.
So for your prayer to be effective,
Ili maombi yako yawe na nguvu,
you will need the helper, and this helper is the Holy Spirit.
unamhitaji msaidizi, na huyo msaidizi ni Roho Mtakatifu.
The Bible says that he helps us in our weaknesses.
Yeye anatusaidia katika udhaifu wetu.
In our weaknesses when it comes to prayer,
Katika udhaifu wetu inapokuja kwa maombi,
when it comes to walking in purity and righteousness,
inapokuja kutembelea ile utakatifu na usafi,
you do not need your own strength, but you need the strength of the helper, and the helper is the Holy Spirit.
hauhitaji nguvu zako tu, unahitaji nguvu za msaidizi, na msaidizi ni Roho Mtakatifu.
And now we are doing prayer fast of 21 days. It's not about one strength of the body, of the muscles. It is about the strength that comes from on high, from the Holy Spirit.
Na hii maombi ambayo tunafanya si kwa nguvu zetu tu tunazozihitaji, lakini ni kutoka kwa nguvu za Roho Mtakatifu aliye juu.
So to me, it is no wonder when I hear somebody talk about that they have been defeated to pray. I don't need to wonder about it because I know the Spirit is not in them. If the Spirit was in them, He would have helped them in that weakness of prayer and they would have prayed.
Mimi sifai kushangaa wakati mtu anasema kwamba amejaribu kuomba ameshindwa, kwa maana naelewa ya kwamba Roho Mtakatifu hayuko ndani yake kumsaidia kuomba.
What makes many Christians not to pray, it is because they ignore the fact that the helper, the Holy Spirit, should and must pray in them. Not them, but must put words according to Matthew, the words that they should speak.
Kile ambacho Wakristo wengi hatuelewi ni ya kwamba ili tuweze kuomba lazima Roho Mtakatifu aliyeongelewa katika Marko aweze kuweka maneno ndani yako.
We've just read in Matthew chapter 10 verse 20 that he is the one that speaks on our behalf. We do not need to utter any word because in his utterances and the groanings, they are beyond the understanding of a man. They transcend any understanding of a human being.
Na tumesoma katika Mathayo 10:20 ya kwamba sisi hatufai kusema lolote, ni yeye ambaye anasema kila maneno kwa ile njia ya kuugua zaidi ya maombi yetu.
So in prayer, God does not expect you to go alone.
Wakati nilifika wakati wa maombi, Mungu atarajii wewe uende peke yako.
But often we have gone alone, and that's why things have never worked out for us. And we have even gone to an extent thinking that it's like they are mightier and mightiest men and men who are weak. No, we have never understood this fact that as we go before God in prayer, the helper, the Holy Spirit, must be present.
Tunapoenda kwa maombi lazima tuelewe na tufahamu ya kwamba lazima Roho Mtakatifu wa Mungu awe mahali pale.
So never ever dare go in his presence alone.
Usiende mbele za Mungu bila Roho Mtakatifu.
And that's why right from where we started this week, God himself gave the Spirit to us as a gift. This gift, The prime reason for him coming, it is to help us in our weaknesses.
Na ndio maana Mungu akupatia hii karama ambaye ni Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu kazi yake ni kutusaidia katika udhaifu wetu.
He is the one that helps us even when we are about to be indulged into danger.
Roho Mtakatifu ndiye tusaidie hata wakati ambao tuko karibu kuingia katika hatari.
When we are about to do something that is evil, He is the one that will help us to come out of that evil. He is the one that convicts right within our spirits. He witnesses and we come out of that danger.
Hata wakati tuko katika karibu kufanya maovu, ni Roho Mtakatifu huwa anatuhimiza ndani yetu na tunaweza kuondokea hayo maovu.
Praise the name of a living God.
Amen.
Are we together up to there?
Tuko pamoja kufikia mahali pale.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Hallelujah. So you can never run church
Amen. Hauwezi ukaendelesha kanisa
without the Spirit of the Lord.
bila Roho Mtakatifu wa Mungu.
You can never lead a team in a church without the help of the Holy Spirit.
Hauwezi ukaongoza kikundi bila usaidizi wa Roho Mtakatifu.
These people that come that they may be led by us, some of them come with issues, and you must allow the help of the Holy Spirit to be within your spirit.
Watu wanaokuja kwetu wanakuja wakiwa na hali tofauti, na lazima utamkubalisha Roho Mtakatifu ili aweze kuwa kama msaidizi wako.
So as it is explained in our theme scripture, the Bible says that we do not know prayer. We do not know how to pray.
Kama vile imeelezewa katika Warumi ya kwamba sisi hatujui kuomba.
We do not know what we should pray for and how we ought to do it.
Hatujui kile ambacho tunafaa kuombea na jinsi tunafaa tukiombee.
You can underline that portion. What?
Unaweza kuweka mstari pale chini.
What?
Mstari katika hayo maneno.
What? We do not know what.
Hatujui jinsi.
We do not know what to pray for and how we ought to.
Hatujui jinsi tufaa kuomba na jinsi ya kile ambacho tunafaa kukiombea.
What does that one tell us?
Hiyo inatuambia nini?
You may be praying for asking of the Lord to give you a spouse when at the very, very moment of time, that is not what you need. You need something else.
Unaweza kuwa unaombea Mungu akupatie ndoa, lakini si hicho ndoa ambayo unafaa kuombea ile wakati.
You might be praying or rather interceding for a child that is going through pain. They have tumor. They are sickly. And you do not and fail to know the cause of that disease or the source of that illness.
Unaweza kuwa unaombea mtoto ambaye ako na tumor, lakini unakosa kuelewa chanzo cha huo ugonjwa.
That's why the Bible says that He helps us in our weaknesses.
Ndio maana neno la Mungu linasema Roho Mtakatifu atusaidia katika udhaifu wetu.
That's why the Bible says that He intercedes inside of us with groanings and understanding way beyond the understanding of a man.
Na ndio maana nasema kwamba yeye Roho Mtakatifu anatuombea akiwa ndani yetu katika maneno ya kuugua zaidi hata ya maombi yetu.
Praise the name of a living God.
Amen.
My sister, you might be praying for a job
Unaweza kuwa ukiomba kwa ajili ya kazi,
when according to heaven, that is not what you need. God knows that you need something else, not a job.
na wakati kulingana na mbingu hauhitaji kazi, wahitaji kitu kingine.
You might be praying for a ministry to grow when you have not inquired of the Holy Spirit to tell you something to do with that ministry.
Unaweza kuwa unaomba kwa ajili ya huduma ili huduma iweze kukua, na hujaulizia Roho Mtakatifu kitu kipaavyo cha juu ya hiyo huduma.
Praise the name of God.
Amen. Amen.
Hallelujah. You can reread again that scripture in Matthew chapter 10 verse 20. It's so powerful.
Mathayo 10:20 inasema hivi ya kwamba kwa kuwa si nyinyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Hallelujah.
Amen.
All around, all around,
Kila tu kuzungukiwa tu hivi tu,
the Holy Spirit is able to view your life.
Kwa haya mambo yote Roho Mtakatifu ako na uwezo wa kuangalia maisha yako.
He has the whole circumference of your life.
Ako na mzunguko wote wa maisha yako.
He can see your tomorrow. He can see your today. He knows your past and he knows what should happen. So he has a view of your whole self.
Roho Mtakatifu ako na mzunguko wa maisha yako yote. Anaweza kuona kesho, jana na hata siku za usoni.
And that's why he says he is going to give us utterance.
Na ndio maana anasema yeye anaenda kutupatia maneno.
You do not need to speak for yourself.
Wewe haufai kuongelea wewe juu yako mwenyewe.
So many people have suffered because of their small mouth.
Watu wengi wamehangaika kwa ajili ya mdomo wao tu mdogo.
Their mouths would just speak anything when God is waiting for them to ask of him that he may give the Holy Spirit to give you that the Holy Spirit give you the utterance on the same. But you have spoken and you have caused problems.
Umeongea na umesababisha shida, wakati Mungu anataka kupitia Roho Mtakatifu aweze kukupatia maneno ya kusema.
Imagine the Holy Spirit. My brother, if you are struggling, he knows very well that you are struggling.
Unapoteseka, unapohangaika, Roho Mtakatifu ndugu yangu anaelewa.
He knows what you are struggling with.
Anaelewa kile ambacho kinakusumbua.
The only thing that I know,
Kitu kimoja ambacho najua,
he can only give you utterance to frame your prayer.
yeye atakupatia maneno ili kuumba ile ombi lako.
You did not hear what I've said.
Hukusikia vile nimesema?
The Holy Spirit knows the problems that people go through.
Roho Mtakatifu anaelewa shida za watu ambazo wanazozipitia.
But when it comes to prayer, his duty is to give you and I utterances that will frame our prayer before God the way it should be.
Wakati nakuja kwa maombi, yeye kazi yake ni kukupatia nguvu na anipatie, niwezeshe, anipatie maneno ili kuumba ombi kwetu kwa Baba yetu.
Often than not, so many people have complained before God instead of going to God in prayer, but they complain before God. Only that they do not understand and realize that no single moment or any day a complaint or a murmur ever solved a problem. Instead, God strikes such people when they complain before him.
Watu wengi wananungunika na hakuna ile kuelewa ya kwamba manunguniko hakuna suluhu ambayo italeta katika maombi yako. Na watu wengi wanaonungunika huwa wanachapwa viboko na Mungu.
When the children of Israel suffered
Wakati Wanaisraeli walihangaikia kule jangwani na wakaanza manunguniko,
and they began to murmur, God never solved any problem.
Mungu hakusuluhisha shida yote.
Even in our daily lives, even in your family, you do not provide to people because they are complaining.
Hata katika siku zetu za kila siku, hata katika familia yenu,
Instead, you discipline them when they complain.
huwa unawachapa kiboko kwa maana manunguniko, lakini huleti ile suluhu.
So God is looking for men who will always go to his presence and allow the Holy Spirit, the helper whom has been given to us, to give us utterance that we may speak to God.
Mungu anasubiri watu ambao wataenda mbele zake wamngojee Roho Mtakatifu ili aweze kuwapatia maneno ya kuongea mbele zake.
And that's why I'm telling you that 99% of the born agains, it doesn't matter how many years they have been into churches, they are still doing basement prayers.
Na ndio maana napata 99% ya watu ambao, na haijalishi ile miaka ambao wamekaa katika wokovu, wanafanya tu maombi tu ya ile kawaida kawaida tu.
Basement prayers. They have never even reached the ground floor. They are still at the basement. Every day when they wake up, God, give me, give me, give me, give me, give me, give me. That is a childish prayer.
Maombi tu ya pale chini tu ya kiutoto, ile ya kusema Mungu nipe, Mungu nipe kila saa, kila wakati.
They have never understood the communion with God. Remember yesterday, the day before, we have been talking about the communion and the fellowship. And when you enter into that dispensation, you forget about your needs.
Hawajaielewa ile ushirikisho ama ile mahusiano kati wewe na Mungu ama wewe na Roho Mtakatifu.
This one I can tell you for free.
Hii naweza nikawaambia bure.
I don't know last time I shared my problems with God.
Sikumbuki mara yangu ya mwisho nilishiriki shida zangu na Mungu.
Actually, in many places when they say, write down your prayer request, my prayer request is, God, give me spiritual stability.
Ombi Langu linakuanga tu Mungu nipe ni, ama ile kusimamishwa imara katika wokovu.
God, give me wisdom and knowledge.
Mungu nipatie hekima na ujuzi, maarifa.
God, give me understanding.
Mungu nipe ile kuelewa.
But the last time I prayed for anything to do with God, please, God, do this.
Mara ya mwisho niliomba, Mungu tafadhali fanya hivi, Mungu tafadhali.
Why? Because I understood, at the moment I understood this scripture,
Tangu nielewe hili andiko,
there are things you do not need to bother.
kuna mambo hufai kushughulishia nayo.
There are things you only need to allow God to go to take you through them.
Unahitaji tu Mungu tu akuelekeze kupitia yale mambo. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name.
Amen.
So the Holy Spirit has the right language.
Huyu Roho Mtakatifu anatupatia ile lugha mzuri inayofaa.
He knows what you should say.
Anajua kile ambacho tunafaa kusema.
He knows the real issue.
Anajua zile hali zetu sana kwa sana.
And when you ask him for his help,
Na wakati unamuulizia usaidizi wake,
now you begin to pray.
sasa unaanza kuomba.
He will tell you exactly what you should be asking for.
Atakwambia hasa kile ambacho nafaa kuulizia.
Chapter 4 verse 6 of Galatians, it has spoken. That's a scripture I learned years. There is what high school, what they call Kenya student something, KSF something. And I read that scripture there in the CU, 4:6 of Galatians.
Wagalatia 4:6 inasema, na kwa kuwa nyinyi mmekuwa wana,
We are children of God.
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe
God sent the Spirit of His Son
mioyoni mwetu
in our hearts.
aliaye
And now that Spirit cries inside of us,
Abba, yani Baba.
Abba Father. Abba Baba. Make God your Father.
Umfanye Mungu kama baba yako.
When you go before God,
Wakati unapoenda mbele za Mungu,
go to Him as your Father.
enda mbele zake kama baba yako.
And now, because the Spirit of His Son, yesterday I said, Jesus is not here, but the Spirit of Jesus lived in us, lives in us. People are looking at me as if I've abused, I don't know, as if I've insulted someone, because that is what was put inside of our mind. But the real person who helps us, whom we walk with, whom should give us the wisdom to prayer, or rather for prayer, Holy Spirit, we disregard him. And that's why that is a lie of the devil. And that's why even in many churches, when it comes to worship time, many people don't like the Holy Spirit to move in the church. They want to do their own things.
Na ndio maana inapokuja katika kuabudu, hata katika makanisa, watu wengi huwa hawapendi Roho Mtakatifu, wanataka wafanye tu mambo yao kulingana na wao wenyewe.
They want to do things that will make their bodies excited, feel happy.
Wanataka tu wafanye mambo yao ili ile kuchangamsha mili yao.
When we go to church, it's not about feeling happy.
Tunapoenda kanisani si ile kufurahia ama kuchangamka,
It is not about making people feel happy. It is about allowing the Spirit of the Lord to administrate the kingdom matters in our ministry.
si kufanya watu wafurahie, si ile mambo ya kufurahia ama kuchangamsha miili yetu, lakini ni ile hali ya kumkubalisha Roho Mtakatifu aweze kuhuduma mambo ya mbingu na ya ufalme katika mioyo yetu.
When we are doing ministry, it is about the Holy Spirit doing ministry through us.
Wakati tunafanya ibada ni kuhusu Roho Mtakatifu kutumika katika mioyo yetu.
And that's why God can use anything, because He is the master of the whole universe. He can use a goat, He can use a donkey, He can use a drunkard, as long as God wants to communicate a message.
Na ndio maana Mungu kwa maana anataka kushirikisha ujumbe, anaweza kutumia chochote kile, anaweza kumtumia mnyama ama kitu chochote ili kupeleka ujumbe.
And that's why many people have used the prophetic tools.
Na ndio maana watu wengi wanatumia hizi vyombo vya unabii.
For example, like handkerchiefs.
Kwa mfano kama kile kitambaa,
It works. It is true. It works.
kwa kweli inafanya kazi.
Hallelujah.
Amen.
It works. But what is working? It is not the hanky. Who is working? It is the Holy Spirit working through them just to demonstrate His power. But the handkerchief, it is just Just a material things, material thing.
Kitambaa ni kitambaa cha kawaida, lakini ni nini hasa kinafanya kazi? Ni Roho Mtakatifu na nguvu zake zinafanya kazi kupitia hicho kitambaa.
Brethren, tonight, because of time, I wish you embrace this wisdom tonight.
Usiku mpendwa, kwa ajili ya wakati, ningeomba tu ukumbatie hii hekima jioni ya leo.
I wish you embrace that knowledge.
Ukumbatie hii hekima jioni ya leo.
Never ever go before God without the helper.
Usiende mbele za Mungu bila msaidizi.
Going before God without the helper, you are wasting your time, you are wasting your calories, you are wasting
Ukienda mbele za Mungu bila Roho Mtakatifu, unaweza ama unatumia tu nguvu zako kwa bure.
everything about you. Praise the name of a living God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the name of a living God.
Amen.
So that moment when you feel that you are stranded
Wakati huu unasikia ni kama umechanganyikiwa, umepotea
because of a particular thing in your life,
kwa ajili ya hali fulani katika maisha yako,
that very moment,
hiyo wakati tu,
the moment that you feel you are stranded, you are in town, no transport, nothing, you don't know. That is the highest time again you should inquire from the Holy Spirit
hiyo wakati umefika mahali nauli hauna, hiyo ndio inafaa wakati uongee na Roho Mtakatifu
to give you the wisdom, to give you the right words, even to prayer.
ili Mungu ili aweze kukupatia hekima na kupatie nguvu katika kuomba.
Allow the Spirit of the Lord to give you the right words.
Ukubalishe Roho Mtakatifu akupatie maneno ambayo yanafaa.
Praise the name of a living God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So pray with the Spirit.
Kwa hivyo omba kupitia kwa Roho.
Tell your neighbor, pray with the Spirit.
Omba na Roho Mtakatifu.
Pray with the Spirit.
Omba na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
So if you want your prayer to be effective enough,
Ili ukitaka ombi lako liwe la nguvu kabisa,
let the Spirit of the Lord be the foundation of your prayer.
wacha Roho Mtakatifu awe msingi wa maombi yako.
Praise the name of a living God.
Amen.
Hallelujah. So we must come out of the basement prayer.
Amen. Lazima utoke tu katika yale maombi ya pale chini.
By the way, when you go for prayer,
Wakati unapoenda kwa maombi,
it is not even bad to take time you sit down and meditate upon the word of God. Not talking anything, but just sitting. Wait, when he comes, he will give you utterance, and you are going to pray successfully and effectively when you have made him the foundation of your prayer.
si makosa utakuingia katika kanisa, unachukua tu wakati wako na keti, unapumzika kidogo, unatafakari, na yeye Roho Mtakatifu atakupatia maneno ya kusema.
There are times, even when I'm in the house,
Kuna wakati
late night prayers, midnight prayer, late, you find that you will never hear my voice. But the moment I sit down there, I can take so long, even an hour seated like that. If someone comes, they will think that you are just there like a statue, just there. You are not talking to anybody. You are not reading the scripture. By that moment, you feel you can't even read the scripture. You don't know whether you are tired, you don't. But that very, very moment, just take time and wait for the Holy Spirit. Listen to what he's saying.
Hiyo wakati umetulia tu hivyo, chukua nafasi yako, chukua katika Roho Mtakatifu, msikize, usikie anasema nini.
Meditation is one of the most effective devices
Ile hali ya kutafakari ndicho ile kiungo cha nguvu sana katika hali ya maombi.
for prayer. Meditation.
Hali ya kutafakari.
Meditating upon the word of God.
Kutafakari juu ya neno la Mungu.
Praise the name of a living God.
Amen.
When we allow the Spirit of the Lord,
Tunapomkubalisha Roho Mtakatifu wa Mungu,
people have ignored the Holy Spirit in such a way, even when he's speaking in small matters, they don't care whether he's speaking.
watu wamepuuza sana Roho Mtakatifu, hata wakati anaponena kwa mambo tu ya chini chini hivi tu hawajali.
Praise the name of a living God.
Amen.
So he has a whole view of your life.
Mungu ama Roho Mtakatifu ako na hali yako yote, mzunguko wote wa maisha yako.
If I may say, I can say he has a 360 degrees view about your life.
Ako na ile ango ya 360 yako yote ya maisha yako.
He can see everything.
Anaweza akaona kila kitu.
Tell your neighbor, pray with the Spirit.
Omba na Roho.
Let us arise on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
Let us arise on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
Now the Lord has given you wisdom.
Mungu Ameshakupa hekima.
I feel it in my spirit. The Lord has given you wisdom for an effective prayer.
Nasikia tu kwa roho yangu ya kwamba Mungu amekupatia hekima ili uwe na ile ombi ambalo liko na nguvu.
You can lift up your hands before the Lord and speak it by yourself.
Unaweza kuinua mikono yako mbele za Mungu.
I'm not going to pray for you.
Sitaenda kukuombea, jiombee.
You can tell Lord, Lord, I thank you for this truth. Lord, I thank you for the wisdom of effective prayer.
Mwambie Mungu asante kwa ukweli huu. Asante kwa hekima hii.
Lord, I thank you for the understanding, for the knowledge.
Asante kwa kuelewa.
Lord, I thank you because you have given it unto me.
Asante kwa kunipatia.
Lord, now I am flourishing in prayer. Lord, now I am flowing in prayer. Lord, I thank you because of giving me the utterances for prayer.
Mwambie Mungu asante kwa kunipatia maneno katika maombi.
In the mighty name of Lord Jesus Christ. Go before the Lord.
In the mighty name of Jesus.
Just go before the Lord as per the word tonight.
Enda mbele za Mungu.
Pray, pray against that word. Take that word as your portion. May He give you utterance. Allow your tongue to be held captive by the Holy Spirit. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. I break every thread that may tie your tongue never to speak any utterance given inside of your spirit. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mako sheka palagatos. Lito paradazota labaziata. Koriba zoka palagatozia. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, we surrender before you. We surrender before the King of Glory tonight in the mighty name of our Lord Jesus Christ. For we are so grateful, my God, because of your word. The Spirit giveth us the understanding and the knowledge. He giveth us the utterance for prayer. Lord, we thank you tonight in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We are rejoicing tonight, oh my God. Bless assured, oh my Father. Yes, King of Glory, that we are not alone. We are not praying alone, oh my God. Your presence is in our presence. Yes, your presence is all that we need. Your presence, O King of Glory, is so precious. Holy Spirit of the Lord, how we love you tonight in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We are not alone. Somebody tell the Lord, I know that I am not alone. I know that the helper is with me. The helper is giving me the utterance in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Allow the helper, the Holy Spirit of the Lord, to take control over your prayer in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Yes, He's there for you. He's there in time of your need. Yes, He's there. Yes, in time of your need, child of God. As you approach the throne of grace. Yes, the Bible says this is the confidence that we have when we approach the throne of grace, the throne of grace, that we may receive mercy in times of need. May the Holy Spirit of the Lord at this very hour and time intervene in your life in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana tu ni asante. Mwambie Bwana akutie nguvu na akuwezeshe. Mwambie Roho Mtakatifu wa Bwana nisaidie, nionekanie, nipe nguvu katika prayer in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Oh my Father, my God, I give you the glory because you are giving your children tonight through your spirit. Yes, the right language for prayer, the right language that will frame their prayer from tonight in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Oh my Father, my God, yes, our prayer lives are effective from now in Jesus' mighty name. Child of God, your prayer is effective now. Your prayer is effective. You are not alone. The Spirit of the Lord intercedes. It grows inside of you in the mighty name of our Lord Jesus. Yanta baladus. He reigns. He reigns. He reigns. He reigns. Tawala, Yesu, tawala. Tawala, Yesu, tawala. Inua tu mikono yako. Baba, Nakushukuru kwa neno lako jioni ya leo. Asante ni kwa kuwa ni mwaminifu. Umesema kwamba sisi ni wanao na Roho aliye ndani ya Yesu yuko ndani yetu, na yeye ulia na kuitana Aba, maanake Baba. Oh, katuwezeshe. Let prayer be our story. Let prayer, effective prayer, be our story from tonight. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. Father, I break that mark in the mighty name of our Lord Jesus Christ. I break that mark in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Mark of prayerlessness. Mark of struggling for prayer. I destroy you right now in the mighty name of Jesus. As I decree, I declare effectiveness in prayer to the saints. In Jesus' mighty name, I decree, I declare the thirsty for God upon men and women in this church. Thirsty for prayer in Jesus' name. Receive glory, receive honor. And in Jesus' mighty name, somebody said, amen. Amen. You can appreciate the Lord with a clap offering. Appreciate the Lord. Appreciate the Lord. You are effective in prayer. Your words will not fall down. None of your words will fall down. May the Lord give you word power in your tongue. Whatever you speak, let it be established for you. According to Job 22:28, let your utterance be established in Jesus' mighty name. According to 29, when they say a downcasting, you shall say an uplifting, and you shall be uplifted. Let none of your words fall down. In Jesus' mighty name. You can appreciate Jesus with a clap offering. Naweza ukampatia Bwana Yesu makofi mazuri. Wow. Give him all the glory. Give him the praise. Amen. Amen. Shalom. Let us pray for our offerings as we finish. Let us pray. Father, in the name of Jesus, I want to thank you. I want to bless you once again for giving us an opportunity, Lord, this evening to attend a service. Lord, would you bless your children? Bless your people tonight. Bless each one of us. Increase them, O King of Glory. As they give out of their generosity, would you bless them? In Jesus' mighty name, Father, we pray and believe. Amen, amen, amen. We can share the grace as people continue to give their offerings. We can share the grace. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom, shalom. Amen. Hallelujah. You have your offering. You can bring your offerings in Jesus' name. Amen.